Amina. Na tangazo langu lingine, tarehe 23 mwezi huu wa 7, mchungaji atakuwa na kikao kule Chalinze. Hivyo washirika wote sisi ni jukumu letu kuhakikisha mchungaji wetu anasafiri kwenda kwenye kikao ili kwenda kuhudhuria hicho kikao na kurudi na madini ili na sisi aweze kutupatia. Na taratibu za hiyo safari zipo kama ifuatavyo. Mchango wa ajili ya chakula ni shilingi 15,000. Mchango kwa ajili ya chakula ni shilingi 15,000. Lakini kuhusu kulala pia tunatakiwa tuchangie kwa ajili ya mchungaji wetu kuweza kupata malazi, japo mtoa tangazo alisema kwamba kama mchungaji wako hana kwa kulala, wao pale kuna kanisa, wewe unachotakiwa kumpatia mchungaji wako ni hii. Hii hapa mtoa tangazo alivyotuma katibu wa kanda, akasema kwamba kuna sehemu ya kulala kanisani, unatakiwa uende na hii, watakuonyesha tu sehemu ya kutandika kwamba tutandike hapa. Sasa kama tutakuwa tayari mchungaji wetu tumpe hii aende nayo, sawa. Amina watu wa Mungu. Lakini gharama za loji maeneo hayo ni kuanzia shilingi 10,000 kwa gesi ambayo kidogo ina kunguni, lakini pia shilingi 15,000 hapo katikati kuna kiyoyozi na feni. Amina. Lakini ya bei ya mwisho kabisa ni shilingi 20,000. Hivyo watu wote tujitafakari. Mimi nitakuwa wa kwanza, nitamchangia mchungaji shilingi 5,000. Amina watu wa Mungu. Ni tarehe 23 mwezi huu, nadhani ni itakuwa Alhamisi. Itakuwa Alhamisi, atakuwa na safari ya kuelekea huko. Amina watu wa Mungu. Lakini tangazo langu lingine, tuendelee kumwombea Bi Rehema kule Kigoma, lakini nimeongea naye anasema amewakumbuka sana na ameikumbuka pia kanisa lake, tuweze kumwombea ili aweze kurudi salama, lakini pia amepata mjukuu wa kike. Amina. Amina watu wa Mungu. Basi mimi kwa matangazo yangu naishia hapa, kwa yaliyobakia mchungaji atamalizia na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kwa matangazo hayo. Lakini tangazo la mwisho, tujiandae kwenda kumuona Mama Koni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mchungaji atakazia vizuri. Kwa hiyo karibu mchungaji, ili uweze kuendelea na ratiba zinazoendelea. Nimesema utalikazia tangazo la Bibi Mama Koni. Karibu sana.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Namshukuru Mungu kwa neema niliyopata hapa madhabahuni, na Mungu ni mwema. Tupungiane mkono namna hii. Kama umefurahi punga mkono namna hii. Msalimie jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie mchungaji anakusalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ni wakati mzuri ambao naomba niwasilishe matangazo ya meza ya mchungaji. Tangazo langu la kwanza ni kuhusu viti. Jamani, viti imekuwa kero.
Amina.
Mwezi huu tulisema ni mwisho na tulikubaliana na watu wakaahidi kwa akili zao timamu. Hatukulazimishwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu, Baba Junior amepunguza 20,000, mpigieni makofi. Manake kwa bajeti ya kiti vile viti tulivyokuwa tunapigia bajeti 18,000, kama ndo tunanunua moja moja, manake amenunua kiti kimoja alafu ana akiba ya 2,000 yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Mpige makofi. Sio rahisi kutoa kwenye kundi hii kwa ajili ya Yesu, sio rahisi.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tafadhalini sana tutoe hela za viti. Kwa sababu wiki ijayo naomba kila mmoja aweze kuja na hela ya viti ili tusiwe na mambo mengi.
Amina.
Mwezi wa 8 tukiingia tuna jambo la kutegemeza wachungaji. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, tangazo langu lingine jamani, kama mlivyosikia katibu azungumza hata jana wakati ametumia hilo tangazo alihoji, hapa sijaelewa vizuri, mkeka huu mkeka au kuna mkeka ambao ni wa labda wa hela, sinajua tunajua labda mkeka wa hela namna ni michango, labda mkeka huu tumeambiwa hivi, kama huna hela ya kulala gesti, tembea na mkeka huo, nenda kalale kule, na unalala mbwa anakung'ata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kipindi nimeenda Morogoro, Mama William alinisafirisha.
Amina.
Mpigeni makofi.
Amina.
Alinisafirisha hata nilipokuwa kule alikuwa anapiga sana simu.
Amina.
Ila watu nyinyi wa hapa sasa hivi nikisafiri hampigi simu, mnaogopa nitawaomba hela. Nahisi mnaogopa nitawaomba hela. Sasa mchungaji atanipiga mzinga. Hata nikikupiga mzinga wewe si mwanangu bwana.
Amina.
Wewe unajua nakuombeaga huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo naombeni sana watumishi wa Bwana. Mungu akubariki katibu kwa kusema utanipa 5,000, utanichangia 5,000.
Amina.
Nichalize jamani, nichalize kule gesi ya 10,000 jamani, yani nagombea ulaji. Kunguni ni wako hapa kama hiki kidole hiki. Kunguni. Na mimi nikimwonaga kunguni yani nywele zinasisimkana. Na kunguni ubaya wake akikupitia kama hujawa haraka kumkamata umuoni. Yeye mchana haonekani, ila usiku utaona cha moto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama mtaka nikang'ate na kunguni haina shida. Msema nikalale pale ukumbini haina shida, lakini mimi ni mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Lakini pia loji za 15,000 ni angalau ziko vizuri, na hata mkinilipia nani 15,000 haina shida. Mimi mtu wa ila ya 10,000 kwa kweli hapana, hata kama hatuna hela 15,000, 10,000 siwezi kulala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya 10,000 siwezi kulala. Hivi unaonaje mchungaji simu yake ikawa inadaiwa songesha? Yaani mchungaji anadaiwa songesha, alafu salio hana kwenye simu na washirika mpo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa ubaya sasa, kuna watu wengine hatujuaji kuomba. Yaani mimi kumpigia mshirika nimuombe hela, naonaga kama aibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana lakini nakugumia, lakini kwenye hili la kwenda kwenye kikao, jamani, naombeni mnichangie nauli ya kwenda kwenye kikao, bado siku 5, manake ni Alhamisi. Kwa hiyo kila mtu ajiandae kwa kila atakachobarikiwa na Bwana, anichangie niende kwenye kikao. Bwana Yesu asifiwe. Kikao cha baadaye si wapi, kikao cha baadaye naenda mwenyewe, ni hapo tu Mkuranga pale Panone, naenda pale, sina shida, naenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule Chalinze jamani, mnichangie. Sawa eh? Roho wa Mungu aseme na nyinyi. Jambo la lingine, tulienda Bunju. Mungu abariki kwa ibada nzuri iliyofanyika Jumapili. Sikuwepo, lakini mambo nasikia yalikuwa ni moto, na nashukuru kwa sababu vijana Mabachela wanaongezeka kanisani. Mimi naumianga sana kijana anakuja anasema mchungaji, nimeoa, wakati kuna mabinti nyumbani.
Amina. Amina.
Mabachela ongeleni sana.
Amina.
James, karibu sana. Unajua jana uliponisalimia ulinisalimia, lakini nikaamua tu nikakupotezea. Nilikuwa nina wageni nyumbani. Unisamehe bure, si wajibu wewe mwenyewe unajifahamu. Ulinichangamkia, lakini mimi akili yangu ilikuwa inawaza kuna mtu amekuja nyumbani, je, nikichelewa huku atajisikiaje?
Amina.
Kwa hiyo nisamehe ndugu yangu, yaani sikuwa na wazo la kusema sijui nikupotezea hapa, lakini wewe mwenyewe ulinielewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana James. Ndugu yangu Muhaya, karibu sana, karibu sana, hongereni sana kwa kufanya vizuri, lakini sijamwona Edwin. Jamani, Edwin ni mwanangu wa hapa hapa, nilimuongozaga sala ya toba kwenye maombi ya jioni, ilikuwa Jumanne. Wangapi walimwona Edwin Jumapili? Mmemwona Edwin eh?
Amina.
Yes, yule ni mwanangu hapa, nimemuongoza sala ya toba mwenyewe na nitamfuatilia ili nimpeleke akabatizwe naye naye apewe cheti chake.
Amina.
Nasikia na mwanangu Hamisi alikuja.
Amina.
Sasa ni uamsho, ni uamsho.
Amina. Amina.
Yaani kama ndo kwaya mtakuwa mnaimba namna hii, mimi kule wakiniambia bwana una kwaya kabisa, naambia ninayo kwaya nzito, twende.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hamna cha kucheza kibotiboti. Tuna nguvu, tuna nguvu, tuna nguvu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza kuhusu Hezekia asubuhi, kwa hiyo tuyatendee mambo hayo kazi na Mungu atusaidie sana. Sasa nafikiri kuna tangazo ambalo lilisahaulika. Nashukuru Roho Mtakatifu amenikumbusha, nilikuwa nimeshasahau mchungaji, kuhusu kwenda kumuona Mama Koli.
Amina. Amina.
Sawa eh? Wale walioenda kumuona Neema wanyoshe mikono juu. Haya, tuwapigie makofi wote.
Amen.
Lakini pia tujipigie makofi kanisa kwa kuchanga, tukapeleka faraja kwa mwenzetu, kufurahi pamoja naye. Mume wako, mdogo wake Hamisi wako wapi? Aha, alikuwa hajarudi. Mdogo wake ameshaanza kazi. Okay. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani tumepokea mshirika mwingine wa kiume anaitwa David. Kileta mchezo kwa Yesu, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Bwana Yesu asifiwe. Amina, nafurahiaga sana Bwana, kazi ya Mungu nafurahiaga sana. Juzi nikaonana na Zakayo akaniambia, mchungaji, yani nashindwa nianzaje azaje, lakini nitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Zakayo pale, unajua hata kama mtoto amekukosea, ila akimwona baba, yani kuta tu kitu kimenigusa mgongoni, nikageuka, mchungaji, nikasema Zakayo, Bwana Yesu asifiwe. Amina baba. Unaendeleaje? Ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa mama mdogo. Bwana kanisani na wewe tumekumisi. Baba nitakuja. Sema sasa nashindwa kuwazaje. Kazi nenda kwa kijana wa Yesu mwambie aje akupenyeze. Sisi hatuna neno na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, hili ni kanisa la Yesu. Watu wote ni kasafiri eh? Kwa kirudi hapa. Yaani wale ni wanangu wote. Hata mama Lea popote alipo, kama Mungu akisema naye akirudi maeneo haya, nyumbani kwake ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Haya, asante. Mimi leo nataka niseme kitu kidogo kuhusu mambo manne ambayo ni kanuni za malezi ya kijamii.
za kijamii. Na nafikiri kuna watu tulikuwepo kwenye ibada ilikuwa ya Jumatano, Ibada ya Jumatano nimefundisha kidogo na nikasema ili somo ambalo wamefundisha Dodoma wa mama, basi na mimi nipate kufundisha kwa sehemu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna utofauti wa uwasilishaji ujumbe. Yeye mjumbe aliandika kule kwa yale aliyoyaandika mimi nimeyachukua, nataka kanisa lisikie na kila mtu asikie. Kwa nini nifundishe mambo manne ambayo ni kanuni za malezi ya kijamii? Inawezekana wewe huna mtoto unasema mimi nalea nini, lakini hata mtoto wa mwenzako, mwimbaji mmoja akasema ni wa kwako, mtoto wa mwenzio ni wako. Huwezi kuona mtoto mwenzako anapata shida pale alafu kamwacha, lazima utamsaidia. Kwa kisha msaidia, tayari umeendeleza malezi mazuri. Na naomba nimuombe Bwana kwa ajili ya neno. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi nzuri kabisa. Yesu, natamani useme na watoto wako hawa ambao Bwana umewakusudia asubuhi ya leo juu ya kanuni ya malezi ya kijamii. Asante Yesu kwa kuwa utasema na watoto wako, utawasaidia kuyanena haya Bwana, hata mtumishi wako atakayenena nasi katika jina la Yesu. Yesu, fungua mioyo yetu, fungua masikio ili tusikie mguso kupitia neno lako, ni katika jina la Yesu wote tuseme amen. Asante. Kanuni ya malezi ya kijamii, tunaona mambo manne. Katika haya mambo manne kuna vipengele vyake pale chini. Tunaona jambo la kwanza, kanuni ya kwanza ya malezi ya kijamii ni kukaa karibu na mioyo ya watoto wako. Kukaa karibu na mioyo ya watoto wako. Usikae mbali na moyo wa mtoto wako, kwa sababu utakapokaa mbali na moyo wa mtoto wako tayari italeta shida. Mzazi usipokaa karibu na moyo wa mtoto wako, yuko adui atakaa karibu na moyo wa mtoto wako. Sasa kama wewe ilikuwa faida yako ni kujenga, adui ataharibu. Kama ni tabia, adui ataharibu. Kwa lazima, kanuni ya kwanza ni kukaa karibu na mioyo ya watoto wetu ili kusaidiana na tunakaa karibu na mioyo ya watoto wetu ili kusaidiana na vitu vifuatavyo katika jamii. Katika jamii tunasaidiana kukaa karibu na moyo wa mtoto. Jambo la kwanza ni kanisa. Kanisa linalea watoto. Kanisa linalea watoto. Lakini ya pili ni shule. Shule inasaidia kulea watoto. Wakati mwingine walimu wanawajua watoto kuliko hata mzazi unavyomjua mtoto wako. Ni kweli au sio kweli? Ni kweli. Hata mchungaji wakati mwingine anawajua watoto wako kuliko hata wewe unavyowajua. Ni kweli au sio kweli? Jamii. La tatu ni jamii, kusaidiana na jamii. Jamii nayo inaweza kumjua mtoto wako kuliko wewe unavyomjua. Jamii. Kwa nini jamii? Kwa nini kanisa? Kwa nini shule? Kwa sababu shuleni wanaenda kusoma, maana yake kule lazima mwalimu anajua tabia zao, lakini ukija huku kwa mchungaji lazima anajua tabia zao, ili mchungaji amwamini mtoto, ampe kitu labda cha kufanya kanisani, lazima ajue mazingira yake yapoje, lazima ajue mtoto huyu amebeba nini, lazima ajue kipaji cha huyu mtoto ni nini, lazima anajua mchungaji kwamba namwombea mtoto wangu. Lakini jamii inayotuzunguka inamjua mtoto kwa namna gani? Kwa sababu mtoto ndiye mtu wa kwanza kupata marafiki, hata kama hawajuani. Yaani wewe siku moja nenda sehemu yoyote ile, kama unatafuta kanisa usiulize watu wazima, watakukatisha tamaa. Uliza watoto. Yaani katika jamii yoyote, Hata kama mtoto ni mtoto wa mama mdogo, ukimuuliza kanisa zuri liko wapi, mtoto anakuambia twende nikupeleke. Lakini pia jamii hiyo hiyo inaweza ikamtumia mtoto vibaya kwa ajili ya kumshawishi kuingia kwenye mambo mabovu, mambo mabaya. Sasa kama mzazi unatakiwa kukaa karibu na mioyo ya watoto. Jitengenezee utaratibu, wakitoka shule uliza. Mama mchungaji alikuwa anashangaa jana, namuuliza Doli wakati akitoka shule, namuulizaga, ehe, Doli, leo ulikuwa na nani shule? Anasema nilikuwa na fulani. Ulikuwa na nani? Fulani. Alikuwa wa kiume au wa kike? Alikuwa wa kike. Anataja wa kike kama wanne, alafu baadaye namuuliza wa kiume hakuwa hata mmoja, na kushikia fimbo, niambie wa kiume walikuwa wangapi? Ah, ni rafiki yangu alikuwa anaitwa fulani, ni wa kiume. Alikuwa mmoja tu? Ah, yuko na mwingine lakini yule sio sana. Ehe, mmefanya nini? Mmefanya nini? Ah, tulikuwa tunapiga stori na kusoma soma. Mlikuwa mnasoma? Eh, hebu ongea vizuri na kusikia waya. Ah, tulikuwa tunacheza cheza, tulikuwa tunakunywa uji pamoja. Okay, asante. Kwa hiyo hamjafanya kitu chochote. Jamani, mwe mnawauliza watoto, dunia imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ehe, katika hao watoto wa kike hakuna aliyekufunua nguo? Uliza watoto. Mama mchungaji asema, ah, na wewe umezidi. Nikasema sijazidi, namuuliza nina maana yangu. Akishasema tu alinifunua nguo namna hii, na mimi namwambia haya, mama mchungaji, beba mtoto kamkague chumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake huyu mtoto analelewa katika jamii, lakini pia mzazi kaa naye karibu ili kumsaidia. Kama kuna changamoto msaidie, kama kuna majaribu ameyapitia msaidie, kama anahitajika kutiwa moyo mtie moyo, kama anahitaji kuna maswali mjibu maswali yake. Watoto niwaambie, wanauelewa mkubwa kuliko hata sisi watu wazima. Kwa nini nasema? Kwa sababu hawa ni malaika. Mungu anaweza akawatumia watoto kukutia moyo wewe, lakini Mungu anaweza kutumia watoto kukuharibu wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku moja nikamuuliza mama, nikamwambia mama, we mama ulibeba watoto 20, umezaa watoto 20 kwenye tumbo lako. Hivi sasa, kwa mfano tulivyokuwa tupo tu hapa ndani hapa tumekusanyika, ulikuwa unawezaje kutumanage? Alafu unakuta kila mtu ametulia, yani asemi chochote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kila mtoto nilikuwa najua ana shida gani, ana changamoto gani, anahitaji nini kwa wakati gani, nilikuwa najua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa dunia hii ya sasa ndio nakuja kukuta kuna watoto wameshaharibiwa, ni watoto wadogo, lakini wameshaharibiwa sehemu zao za siri, wameshaharibiwa. Na sasa hivi mazee yenye ndevu kabisa, yana ndevu, yana ndevu kabisa, yanawarubuni watoto na biskuti. Eti kwa sababu ameambiwa na mganga akimbaka mtoto anakuwa tajiri. Wapi? Ni uhuni mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jamii. Lakini kanisa linamjengea msingi mzuri wa kukua katika maadili ya kimungu mtoto. Maana yake hata anapokuwa, Daudi anasema hata nilipokuwa mtoto mpaka sasa mimi ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki amefanyaje, ameachwa. Maanake Daudi alitengenezewa msingi akiwa mtoto, na mpaka akaja kuwa mfalme, na mtoto wake naye Suleiman akawa nani? Mfalme. Lakini msingi mzuri ulianza wapi? Utotoni. Kanisa linalea watoto, shule inalea watoto, jamii. Sasa jamii inalea watoto, lakini pia jamii, ukiona jamii inalea watoto, maana yake anasema kuna msemo unasemaje? Asiyefunzwa na mamaye hufuzwa na Nani ameipitia hiyo? Eh? Mimi nilipokuwa mlevi niliambiwa, wewe mimi mamako nimekushindwa, utafuzwa na ulimwengu. Na mimi nikasema kama pombe na kunywa nini, wacha tu nifundishwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye nikawaza, nikaokoka. Nilipookoka nikarudi kwa mama, nikamwambia mama, nimeokoka, nimetubu dhambi zangu. Akasema sasa mahitaji ulikuwa unajinunulia, nani atakununulia? Hebu ondoka kwangu. Bwana asifiwe. Lakini baadaye huyu huyu ambaye alikuwa amefukuzwa, sawa, alikuwa amefukuzwa, baadaye mama anaumwa, naenda kumwekea mikono, anapona hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anapona hapo hapo. Baadaye ananiambia huyo Mungu wako namtaka, ni kama namtakataka hivi, lakini bado nataka kugema ulanzi. Namtaka sana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia mama, ni kweli jamani, mtoto kwa mama hakui. Hata kama una elimu kiasi gani, kwa mama yako wewe ni mtoto tu. Hata kama mama yako mngekuwa mnafanya kazi sehemu moja, wewe sijui una nyota 5, yeye sijui ana kanyota kamoja, saa nyingine hana hata kanyota. Ni mama yako, mheshimu. Tunaposema watoto sio hawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi kwa wazazi wetu ni watoto tu. Hata tufanyaje ni watoto tu. Jamani, kwenye jamii wanaposema asiyefuzwa na mamaye hufuzwa na ulimwengu, kwenye jamii kuna watu wanaitwa, kuna msemo fulani nilikuwa nacheka sana unaitwa wanazengo. Nani anajua msemo unaitwa wanazengo? Wanazengo wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufuzwa na shule, kufuzwa na kanisa, lakini sio kufuzwa na jamii. Jamii itakufunza vibaya. Jamii inaweza, tunaposema jamii, kuna marafiki ambao wanavuta bange, wanaweza wakawa na mtoto wako, lakini jamii hiyo hiyo ikawa inakataa kuvuta nini? Kuvuta bange. Inafundisha watoto kuishi katika misingi mizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wewe Gift, wewe sauti sasa hivi imeanza kukoloma, usianze kumkolomea mama yako. Mamako akikwambia nenda dukani, kimbia haraka kachukue nani unachotumwa. Hamna kusema ya sema tu naenda tu, lakini nishakuwa nenda kwako kapange. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umekuwa nenda kapange, kaishi kwako. Hakuna kuleta kiburi kwa mzazi. Mnasikia watoto? Hakuna kuleta kiburi kwa mzazi. Mzazi akishafika, yani wewe inabidi upoe kama kadonge kale kanaitwa nini? Pilitoni. Mimi nakuaga jeuri sana kwa wachawi na nini na nini, lakini kisha fikaga kwa mama hivi, nikifika kwa mama naingiaga jikoni mwenyewe, namwambiaga mama, kijana wako nimefika, ni mchungaji, lakini uchungaji nimeuacha Dar es Salaam, hapa nimekuja ni mwanao, nitume uwezavyo. Lakini mama anasema we ni mtumishi wa Mungu. Namwambia ni mtumishi wa Mungu, lakini bila wewe mtumishi wa Mungu nisingekuwepo mimi, kwa lazima nikupikie ule ushibe. Sasa wewe umeshainuliwa tu kidogo tayari utaniambia nini wewe mama? Wewe kaa chini, kaa chini. Wewe usimwambie mama yako akae chini. Wewe akili zako pamepitia shoti hapa. Hata kama umebarikiwa kiasi gani, Tanzania yote ni ya kwako. Ukishafika kwa mama, tembelea magoti, maana usipotembelea magoti, kitakachofuata laana itakutafuna. Na bora mama baba kulani, lakini sio mama. Mama unajua amekubeba miezi 9, alafu akakulea kuanzia siku ya kwanza mpaka hapo ulipo, alafu unaleta jeuri. Alikuwa anakubadilisha nepi, alikuwa anakubadilisha pampers. Sawa, umempenda yule mwanaume uliye naye. Je, huyo mwanaume alikubadilisha pampers? Kwa nini uwe jeuri? Mheshimu mzazi wako, waheshimu baba yako na mama yako. Malezi jamani, Bwana usaidie sana. Leo hii binti anamwambia mama, ehe, mama nauliza umetoka wapi? Anasema nimetoka kula maisha. Ehe, umetoka kula maisha mwanangu? Hapa ndani mbona sisi wenzako hatuna hata mboga? Anasema mama, sikiliza mama, nikwambie, kuwa uyaone yanakuwa yaone mama yako.
Mama yako akuwe ayaone? Kati ya wewe na mama nani akuwe ayaone? Si mtoto ndiye inabidi ukuwe uyaone. Jamani, Bwana usaidie sana. Malezi yakiwa mabaya yanaharibu watoto, lakini malezi yakiwa mazuri, hata watoto wanakuwa baraka kwa watu wengine, hata nchi itabarikiwa. Sisi tunasema kuna Gen Z kwa sababu ya malezi. Malezi yalikuwa ni mabaya, ndio maana watoto wameharibika. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Malezi yalikuwa mabaya. Kanisa linakuja kuwatoa watoto kwenye jamii, waleta wapi? Kanisani. Jamii inatoa watoto wajinga, watoto matahira, watoto ambao wamevuta bange, wamechoka. Kanisa linakuja kuwatoa kule, kuwaleta kwenye kanisa ili wabadilike. Na ndio maana katika vitu ambavyo vya kuombea sana katika maisha ya sasa ni kanisa, kwa sababu kanisa linakusanya wale wanaovaa vichupi barabarani wanajiuza. Kanisa linakusanya wale wavuta bange, linakusanya majambazi, linakusanya kila mtu ambaye ana tabia mbaya. Kanisa linasema njoo tukutengeneze, na mtu akishatengenezwa anakuwa ni mtu mzuri, mali safi. Hata mzazi anajivuniaga akiona mtoto wake amesimama madhabahuni anahubiri. Hivi kuna mzazi anafurahiaga mtoto anavuta bange? Unaambiwa bwana, tulipita pale tumekabwa na mwanao. Hakuna mtoto anafurahia. Jamani, Bwana asaidie sana. Haleluya. Lakini panga muda wa kuongea nao, ndicho nilichokuwa nawaambia. Mimi Doli akitoka tu kidogo lazima niongee naye. Sawa? Lazima niongee naye. Ehe, tena naongea naye yani ni kama namfunda akiwa bado mdogo. Namwambia mwanangu, yani ukisikia tu mtu anaanza kukushawishi kama kukukumbatia, kataa. Mwambie kwa jina la Yesu ushinde. Jamani, haleluya. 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 Malezi, panga muda wa kuongea nao. Je, watoto wako unapangaga muda wa kuongea nao? Nani anapangaga kuongea na watoto wake? Mama, hata wewe tuna watoto watu wazima sasa hivi wana wajukuu. Panga kuongea nao. Ongea nao. Unamwambia, we baba Colin sasa hivi sikuelewi. Nahisi wewe umeanza kuchepuka. Huyu ndo mke wako huyu. Ole wako uchepuke. Ukichepuka mimi ukutoka tumboni mwangu. Mtoto anaelewa. Lakini usiseme lile lina ndevu litajijuaga ni wewe, utadaiwa wewe kama mama. Simama kwa zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kale kajamaa kale kaambiage wewe, siku moja unakaita unakaa nako siku zima, unakahoji maisha yako shule yapoje. Mhoji mwanao. Baba Junior kaa na watoto, mwite mmoja baada mwingine, wewe njoo jieleze shuleni mambo yako vipi? Hebu nipe daftari ambalo umechora chora neno I love you. Hapa tulikamata watu wamechora I love you kwenye madaftari. Tulikamata hapa umechora I love you kwenye daftari, alafu na maneno ya Kiingereza, akijua mchungaji hajui kusoma. Lakini najua hata kama sijui kusoma, nikisoma kile ulichokiandika kama ni kibaya, Mungu ananionyesha na nitajua na nitafafanua vizuri. My sweet, my honey, my husband, my shesheshe. Mtoto. Sasa kama ufuatilii, lazima iko siku utaona matokeo. Matokeo yake unakuja kukuta mtoto ana miaka 11, 12, 13, 14, tayari amejazwa. Badala alikuwa anatembea hivi, anatembea hivi, unashangaa ameanza kutembea hivi, anatembea hivi, baba, mi mama, baadaye anainama hivi. Malezi, panga muda wa kuongea nao. Mtoto ukiwa unaongea naye mara kwa mara anakuwa ni rafiki yako. Lakini ukifika Magufuli kaingia, wanakimbia.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama mchungaji kwao, baba yao akiingia, watoto wote wanakimbilia nje. Huyu huyu mama mchungaji, baba yao alikuwa akiingia ndani, wanakimbia wote. Ile kukata tu jicho, unajua baba hapa nishakuelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Panga muda wa kuongea nao watoto, wasikuogope watoto, wakuheshimu kama mzazi. Wakisha kuwa wanakuheshimu watakufaidisha vingi. Haleluya. Hey. Aha, mgimwa mie nao wasikilize mawazo yao. Kuna mawazo atakushirikisha, wasikilize. Sio ameongea fulani unamwambia ndio wewe, mimi nakutia tiki. Mwingine ameongea anasema kichwa chako wewe nyamaza. Wasikilize wote. Wewe kama mzazi ukikaa baadaye tafakari kwa kina wale kila pointi ya mtoto. Tena ukiweza uwe na kadaftari na noti wanachokushauri watoto. Washauri wanakushauri wanakushauri, baadaye unakaa nao. Jamani wanangu, njooni. Nataka niwaambie yale mlioniambia ni mazuri sana. Tena nawaambia, yani fulani aliongea kitu fulani, alafu na wewe ukaja ukaongea. Unajua pesa fulani yule aliongea pumba, lakini unajaribu kuwavuta wajue kila mtu ana thamani kwako. Yani Monica uliongea kitu kizuri sana, ila Juni alikuja kunyosha, lakini Sara ndo alikuja kuua kabisa. Yani Sara nilikuelewa, Rehema sasa. Yani alikuja kukazia, ni kama mliongea hivi watoto wangu mliongea. Anakuja nani Sikita, unamwambia Sikita, yani wewe, yani ndio maana unaitwa dada mkubwa bwana. Hata kama ameongea pumba, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ameongea pumba, ila wao wenyewe wakikaa huko wataongea, baba pale amekusifia tu, lakini uliongea pumba. Ila nahisi point ya fulani ndio imetubeba, lakini wewe waongee wao, lakini sio wewe mzazi. Yaani mzazi ukishaonyesha utofauti kwa watoto, kwa mtoto huyu mmoja na watoto wengine wanakaa chonjo, nasema kama leo amesemwa yule na mimi kesho. Kwa hiyo hawatakushirikisha mambo yao, hawezi kusema. Kwa panga muda wa kuongea nao, pokea ushauri, pokea mawazo, na uwe rafiki kwao na sio wa kuogope, na ila kukuheshimu. Wakolosai 3:21. Wakolosai 3:21. Tusome hapo kama ukipata. Lakini mzazi anza kuona vipaji vya watoto, sawa eh? Anza kuona kipaji alichonacho mtoto, anapenda nini. Kuna mwingine, mimi niwaambie, katika watu waliofanikiwa ni watu wenye rangi nyeupe, wazungu. Basi mzungu akiona katoto kameanza kujenga jenga, anajua haka ni engineer, haka engineer kama jengo, anaendeleza kipaji chake. Shida sasa ya huko Afrika, mtoto anapenda kuendesha magari. Baba kwa sababu, natolea mfano kwako, baba kwa sababu anapigwaga shoti kwenye umeme, ambia mtoto haiwezekani mimi napigwa shoti peke yangu, lazima ujue ugali unatafutaje, utaenda TANESCO lazima. Usilazimishe watoto. Wewe nipigwe shoti peke yangu, wewe unakula tu, wewe umemaliza, tunaenda TANESCO, lazima ukajue ugali unatafutwaje. Akipigwa shoti baba, hivyo hivyo na mimi ndo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto angalia kipaji chake, anataka nini? Kama ni kujenga, muendeleze katika kujenga. Kama anapenda kucheza mpira, muendeleze kwenye kucheza mpira. Sasa kuna academy za mipira, sasa kuna shule za kusomea hayo nani mambo ya ujenzi. Kama katoto kanapenda kulima lima, ujue hapo ni kakulima ka kimataifa. Sasa mtoto amezaliwa ni mkulima, wewe unampeleka kachezee PC. Ndio mwisho wa siku daftari analigeuza chini juu, juu chini, kwa sababu sio fani yake, sio talanta yake hiyo aliyoitiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa anza kuona vipaji alivyonavyo mtoto alivyopewa na nani? Na Mungu. Kipaji ni kitu ambacho mtu amepewa na Mungu, amezaliwa nacho. Kipaji ni kitu ambacho mtu amezaliwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mimi nilizaliwa nina kipaji kinaitwa uongozi. Sawa jamani, eh? Mimi kipaji changu nilizaliwa, yani nilizaliwa tu kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilifikaga nikajipotezea potezea na nini, yani nimefika tu pale kanisani nikajificha sana, yani mchungaji asinione. Tunatoka nje asema, we kijana mgeni njoo. Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Amen. Unaendeleaje? Umetokea wapi? Nikasema nimetokea sehemu fulani. Ah, yule mchungaji namfahamu fahamu jina, lakini nitamfuatilia. Lakini wewe naona kama kuna sehemu fulani utatusaidia kwa vijana pale. Mimi nilikuwa nakimbia huo uongozi. Shuleni niliongoza mpaka baadaye nikasema, mwalimu mkuu, naomba niache uongozi, nikajiuzuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inafika wakati mama pale, nilikuwa naona wakati wa utoto mama ananiachia dada zangu wale wakubwa, ananiambia hivi, sasa wewe, sijui kama alikuwa anajua, nafikiri ilikuwa ni ufunuo tu, kwa sababu alikuwa hajaokoka, ilikuwa ni ufunuo. Wewe hebu kuna samaki mle watano, kwa hiyo hawa kwa sababu mko wangapi, utakuwa unakata vipande vipande, ila wewe kwa sababu wewe ndo nimekupa nani, wewe utakula samaki huyu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa nikaa najiona nikikumbuka kumbukizi zile, nahisi mama kama alijua mapema kwamba huyu ni kiongozi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu ambaye ni kiongozi tangu kuzaliwa, yaani akiongea kitu hata kama nyinyi mlikuwa mnabisha, yaani mtajikuta tu mnasema sawa, kwa kuwa umeongea wewe, sisi tunakubali.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Baba Junior anapenda anasemaga hivi, anasemaga sauti, unasema sauti ya sauti yenye mamlaka. Mtu aliyezaliwa kiongozi akizungumza kitu unajua hapa imezungumza mamlaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anza kuona vipaji walionavyo watoto, usimbadilishie mtoto, usiangalie sana vitu vyenye mapungufu, sawa sana kuliko vitu vizuri. Utaviua kulingana na matamshi yako. Wewe unamtamkia mtoto, wewe utabaki tu kuwa mpumbavu. Usimwambie mtoto utabaki kuwa mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Usimwambie mtoto utabaki tu kuwa mpumbavu, mjinga wewe. Usimtamkie mtoto hivyo. Hapo wazazi wanamwambia mtoto, wewe utahangaika maisha yako yote, utakuja kufanikiwa. Na kwambiaje? Utafanikiwa wewe, lakini yeye atafanikiwa, maana Mungu ameweka kipaji ndani, kama atakiendeleza kitamletea pesa nyingi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mnamfahamu Diamond? Mnamfahamu nani? Harmonize? Mnamfahamu Raymond, eh? Rayvanny, mnafahamu? Mnafahamu kina Zuchu? Kuna waigizaji wengine, kina Shaboko mnawafahamu? Kina Gabo mnawafahamu? Nilikuta huyu anaangalia nini sijui. Mnafahamu Pala? Mnamfahamu? Mnamfahamu Akatobe? Si mnawafahamu eh? Kinachowafanya wawe vile nini? Ni kipaji tu. Kipaji. Kuna kijana mmoja anaitwa, sijui jina lake nani, mchungaji yule anayechekesha, anaitwa MC wa drama, sawa eh? Yule bwana alikuwa na kipaji chake huko Mbeya vijijini huko. Ninaposema mwe mnavijua vipaji vya watoto, alikuwa Mbeya vijijini huko, analima tu huko, ana kipaji lakini anasema hata nikienda pale ya siwezi kunani, lakini alipoenda kuthubutu kwenda kunani, hivi juzi amepokea, yani ameshinda uchekeshaji bora Tanzania, amepewa milioni 5. Alafu kuna hela zile ambazo watu walikuwa wanazimimina pale mbele hazihesabiki. Alafu CRDB wakampa mifuko 1000 ya simenti, alafu wakampa na kiwanja cha kujenga. Kilichofanya pewe simenti mifuko 1000 na kiwanja cha kujenga na zile milioni 5, sio yeye, kilichompa vile ni kipaji alichonacho. Nyinyi mnakaa tu hivi hapo anaanza kuchekesha na mnacheka kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwe mnajua vipaji vya watoto wenu.
Unajua kabisa katoto haka kanapenda sana kulalalala sana hivi, nikasome kama kanani haka. Bwana Yesu asifiwe. Kanapenda sana kulalalala hivi, ni kanani haka. Unajua kabisa kumbe huyu ni genius, ni mtu wa kutafakari sana vitu, huyu nitamtumia kwenye mambo yangu. Mnaelewa watumishi wa Bwana? Mnaelewa? Haleluya! Ukiona mtu anaongea ongea sana, anaongea ongea sana, huyu atatusherehesha kwenye siku nini, kwenye harusi za wenzake. Yaani kuna katoto kanaongea balaa, yaani ukikaa tu, kuna katoto kale kako wapi kale, nahisi ka MC kale kana ni kale mnakafahamu eh? Kale kafupi kale kafahima kale katakuwa ka MC kabisa kale, kipaji jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu kanaongea na watu wanacheka. Bwana asaidie sana. Angalia vipaji vyao, usiwatamkie maneno mabaya. Katoto kamekojoa kitandani, kachape kidogo, sawa eh? Mjinga mkubwa wewe, sijui wewe ukumbuki ukiwa mtoto, twende tukaulize kwa mama yako ulikuwa unafanyaje? Tena zamani tulikuwa tunavalishwa miniela mumo. Nani anaifahamu miniela mumo? Sijui jina gani, ndio hilo hilo au? Mniela mumo ule we. Yaani humo maliza kila kitu, mama kija tu anakuvua Bwana Yesu asifiwe sana. Unaitwa mniela mumo, yaani nyeaga humo humo, ndio Kiswahili fasaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kipaji. Lakini jambo la pili, wafundishe watoto wako kuwa na marafiki sahihi. Si kila rafiki wa mtoto ni rafiki mwema. Wengine ni marafiki lakini hawafai, ndani yao wamebeba uadui. Unashangaa katoto kalikuwa kanataja hata mistari 10 ya Biblia, lakini baada ya kuanza kucheza na mtoto fulani unashangaa kameanza kushuka viwango, kanashuka viwango. Kwa nini? Yule sio rafiki mzuri. Ndio maana watu kule nyumbani wananionaga mimi dikteta kule nani Dodoma, wanasemaga bwana Doli anafungiwaga ndani muda wote. Kwa nini? Kwa nini namfungia ndani? Kwa sababu sioni mtu wa kucheza naye ambaye ni sahihi kwake. Kwa sababu hakuna mtu wa kuwa sahihi kwake, basi lala ndani mwanangu, pumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kule nilishangaa siku moja kamecheza nje, kalitoroka mama, wanajuana na mamake. Nyi wa mama nyinyi. Nilisema we mtoto hamna kutoka. Mamake akasema sasa usikae ndani peke yako mwanangu, hebu fungulia mlango taratibu. Akakimbilia nje, kakaenda kucheza. Kamerudi mama yake amelala, nasikia kanaimba sukari sukari sukari. Sasa nikasema mwanangu nataka sukari. Akasema baba, nyimbo za maajabu hizo, nyimbo za maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sijui kuna wanaitwaje wale jamaa wale nani wanavaa makoti mabaya mabaya, wanaitwaje? Aha. Baba, leo nataka nicheze misomisondo. Nikasema we ukome, misomisondo ndo nani? Ndio unakuta katoto kamepata marafiki wabaya, wanakatika viuno na kenyewe kanakuja, baba angalia natikisa. Watoto marafiki ambao sio sahihi. Kanakuja pale, bibi, bibi ona tulikuwa tunacheza, kanatikisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watoto katika njia iwapasayo. Bwana Yesu asifiwe, watasaidika sana. Watoto hawa wanaongea mambo ya ajabu wakiwa na marafiki zao. Hebu mwe mnawafungia ndani. Halafu niwaambie kitu, watoto wawekeni mipaka. Sisi kwa mfano, mimi kwetu nyumbani kwetu sisi tukiwa watoto mpaka tumekuwa wakubwa, chumbani kwa baba na mama hatujawahi kuingia, na hatujui huko ndani kuna nini. Yaani labda uwe mtoto ndo unayependwa sana na mama, anakuambia Nenda kachukue kitu fulani, rudi haraka. Lakini watoto wa saizi wanapanga foleni chumbani kwa mama na baba muda wote. Wewe ukikuta babako amelala chali hapo, amelala vibaya nini? Watoto marufuku kuingia chumbani kwa wazazi. Ukiangalia hata nguo ya ndani tu ya mzazi wako umepata laana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi bwana, chumbani kwa mama siingii mpaka aseme mwanangu, nenda kanichukulie kitu fulani. Yeye mwenyewe anajua nimeshaweka mazingira sawa. Sasa litoto linaingia chumbani linaanza kufungua begi. Hiki nini? Wewe vile haitakiwi uone, wewe ukome. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto msiingie chumbani kwa wazazi, tuviheshimu, hata kama hakuna milango tusiingie. Doli akiwa anaingia, akiwa anataka kuja chumbani anapigaga hodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kama hajasikia sauti namwambia ingia, hata kama mlango uko wazi. Huyu shahidi anamuonaga, hata kama mlango uko wazi haingii, haingii. Huyu hapa, huyu haingii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu malezi tuliolelewa sisi ndo hayo. Iweje sisi tuwale aingia tu, ingia tu, akikuta mnavaa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Akikuta mnavaa nguo itakuwaje? Bwana msaidie sana. Haleluya. Baba mmoja ametoka kuvua samaki, katoka kuvua samaki mtoni, yuko watoto wameacha kibandani kule. Sasa wale wavuvi mara nyingi nguo zao inakuwaga sio, hazina usalama. Nimeenda hata Mwanza kule nimeona hazina usalama. Bwana Yesu asifiwe. Katoka huko kaja na anaanza kuziweka zile nani kwenye fimbo. Kakaa hivyo, watoto wako kule wanaambia baba siafu na nyoka wanakung'ata. Anasema yupo wapi? Mzee akuelewa, alikuwa juu, anajua labda siafu kweli. Hebu mpigeni, ukachukua kajiwe, wakampiga. Anasema hey, mbona unanipiga? Kakimbia, akaamua kukimbia. Sasa malezi kama ni malezi gani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni malezi kweli eh? Na kuna mama wengine mkiwa na watoto mnavaa nguo vibaya, msivae nguo vibaya, mnawaharibu watoto. Sababu ataambiwa na jamii, wewe usivae hivyo, atasema mbona mama anavaaga, utanifanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Malezi. Jambo lingine tunasema fundisha watoto wako kuwa na marafiki sahihi. Mithali 27 mstari wa ngapi? Wa 17. Jambo la kwanza kwenye wafundishe watoto wako kuwa na marafiki sahihi, angalia watoto. Angalia mtoto anapenda, wanasema katuni gani? Anapenda katuni gani? Jamani, katuni nyingi zinahamasisha ushoga. Sawa? Yaani wewe angalia katuni wezavyo, lakini katuni zinahamasisha ushoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi niliwaambia kuna wakati mwingine katuni zile ukiziangalia sana zinageuka kuwa roho. Yaani mtoto anaona asipoangalia katuni, yaani hawezi hata kwenda shuleni. Tusiwazoeshe watoto kuangalia TV mara kwa mara. Muda wote mtoto amekodolea TV hivi, alafu bahati mbaya hata kubadilisha chaneli hajui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kwa kakaangu pale Gongo la Mboto nilileta msimamo mahali ambapo sio nyumbani kwangu. Kwa kakaangu nilikuta vijana wa kaka wanaangalia nyimbo za ajabu, alafu watu wanacheza wako kama walivyozaliwa. Yaani tunaposema mtu kama yupo kama alivyozaliwa, yaani hata kama umevaa nguo ya ndani underwear, yaani ni upo kama ulivyozaliwa, kwa sababu kila kitu ni ramani imejichora, tunakuona. Bwana Yesu asifiwe.
Nikawaambiaje jamani, kwa ustaarabu tu, nikatumia tu ustaarabu, nikasema ila jamani, mimi baba yenu mdogo na nyinyi ni watoto, mnawezaje kuweka mambo ya ajabu haya? Tunaangalia, afu na shemeji yangu alikuwepo pale, mke wa kaka. Mnawekaje? Mimi na shemeji yangu tumekaa hapa tena tunatazamana hivi, mnaweka vitu vya namna hii hivi, mna akili timamu na mmesoma chuo kweli nyinyi? Wakapotezea. Baadaye nikasema nyinyi hamnijui eh? Hapa sio nyumbani na TV nazima na hamnifanyi chochote, mnamuonyesha uchiuchi mnani mama yenu, nyinyi mnajaribia haya. Wewe ukishamwona yule mtu hajavaa nguo, yule mdada yule, hivi si utaanza kumwangalia mama hapo? Unaanza kumwangalia mama, unaanza kumpigia nini? Unampigia mahesabu. Huyu asingekuwa mama. Yaani, unaangalia kinakufundisha nini? Watoto wasikodolee TV muda wote. Mambo mengine yanakuhusu wewe na mke wako, yaangalie, yaangalieni nyinyi wawili, lakini watoto msiwashirikishe. TV zinaharibu watoto. Mtoto wa shemeji yangu aliangalia watu wanapigana ngumi na mapanga. Akakutana na mtoto mwenzake akasema, bwana, mimi naonaga kwenye TV wanacheza, ngoja wewe tafuta panga na mimi nitafute panga, ila mimi nakuwa ndo sterling, kwa hiyo utakuwa unanihurumia kwenye kupiga. Mtoto kachukua kisu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hu, hu, ha, hi, ha, ah, wa. Kampitia. Chanzo nini? TV, kaangalia kwenye TV. Na yale jamani, sio ya kweli, ni maigizo. Watoto mnasikia? Yale ni maigizo, sio vitu vya kweli vile. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliona kwenye TV, yani katoto kanakuja kanakukaba. Hivi vitu sana sana vinatokeaga ugenini. Yaani ukienda ugenini kule, ukienda hata kwa kaka yako ukienda kumsalimia, katoto kamesha hongwa kweli kweli, kanakuja kanakukaba. Mimi kwenye TV naonaga hivi, yani unakabwa kabisa kiasi kwamba hata kupumua unashindwa. Alafu mama mtu anasema nani mwache tu, ukimtoa mkono atalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Baya, msiwape TV waangalie kila kitu. Lakini pia tunaona hapa angalia hapa anasema hivi, kuna vitabu vinafundisha mambo mabaya. Vitabu wanavyosoma vinafundisha mambo mazuri. Wape Biblia wasome, wasisome vitabu ambavyo ni vya mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Watengeni mbali na stori ambazo zinahusu mahusiano. Ingali watoto wakatazeni, watapotea. Mtoto ukimlea vizuri atakuwa katika ile misingi ambayo umemlea. Kama umemlea vibaya atakuja kuwa mtu mbaya. Kama umemlea vizuri atakuja kuwa mtu mzuri. Leo hii mama nikishuka pale kwenye gari, nikifika nyumbani anatamani twende tukatembee, watu wanione niko na mama. Mama anasema nimezaa mchungaji kwenye, yani tumbo langu lilibeba mchungaji anavaa suti. Mama. Sasa je, unakunywa pombe, unatembea hivi? Yaani utamtama mama atatembea na wewe? Hatamani. Kwa hiyo wape vitabu vinavyofundisha na kitabu ambacho kinamfundisha mtoto mambo mazuri. Bible. Bible. Lakini pia nafikiri wiki ijayo nitawaongezea, kuna vitabu nitawapa kila mtu, washirika wote nitawapa vitabu viwili viwili, mtakuwa mnavisoma nyumbani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo watoto wapeni vitabu vizuri, waache solisoli za ajabu ajabu, anasikiliza nini, anasikiliza nini. Wape vitabu kama Biblia asome, kama anaandika masomo mbalimbali anayofundishwa asome yale ayapitie, Lakini kama amepewa homework shuleni asome. Bwana asaidie sana. Najua tu unasema mchungaji anavuta muda, lakini wacha nikukomaze kwenye malezi. Wacha nikukomaze kwenye malezi, inawezekana tumejisahau. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, simu, TV, anaangalia kitu gani na kinamfundisha nini? Marufuku watoto kuwapa simu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nani alishaye kufika nyumbani akaona doli ana simu yangu au ana simu ya mama mchungaji? Kuna mtu alishaye kufika anaona doli yuko amekodolea simu hivi? Hakuna. Sio malezi tunayompa. Huyu bado mtoto, akikua atatumia tu simu awezavyo, atakavyotumia. Bwana asaidie sana. Watoto fulani walipewa simu na mama yao. Nilisema wiki iliyopita. Walipewa simu na mama yao. Walipopewa simu na mama yao, wale watoto bwana wakaingia sijui kwenye mtandao unaotuma picha za ngono, picha za uchi. Kidogo tu wameingia Facebook, wameposti zile video. Ingia hivi. Alafu yule mtu ni mama mchungaji. Kuangalia hivi, mbona kama mama mchungaji? Nikasema ngoja kwanza. Naangalia fulani fulani, haya haya. Nini hiki? Nikapiga simu moja kwa moja. Mimi sivumiliaji. Piga simu. Wewe, mbona leo unatuonyesha mambo ya ajabu ajabu? Haya ya mume wako chumbani kwako. Anasema, kaka nini? Nikasema ingia uangalie. Watoto wamesha posti video kama 5 hivi Facebook, kila mtu anaona. Kwa hiyo na ujue Facebook, tukio lolote unaloposti watu wanajua ndio maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata status. Jamani, kwa Kiswahili status ni hali, si ndio hali? Si ndio hali? Maanake ndo hali yako, my status, hali yangu. Sawa eh? Watu wanaweka status pale wanajua hiki ndicho anachokipitia. Ukianza kwa nani kama unawataki watu vibaya, tunajua huyu ndo anachokipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wameposti pale, namwambia dada, kulikoni ndugu yangu mtumishi wa Bwana wewe? Anasema watoto mimi nimewachia simu kidogo tu, nimetoka tu kidogo, ameposti. Sasa ulikuwa unakaa na vitu hivyo kwenye simu yani. Anasema sijui hata walipo download wameingiza huko. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Simu msiwapendelee sana kuwapa watoto simu. Yaani kuna wakati unaweza ukasema anacheza game, kumbe kuna kachumba amesha kapata na chati nako. Wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujui, unajua huyu anacheza tu game. Unajua watoto ni wajanja. Wacha tu niwaambie, watoto ni wajanja sana. Mtoto anaweza kawa umempa simu anajifanya kama anacheza game la nani, kumbe anaandika message, mambo nakupenda sana. Ukifika tu anabonyeza simu ni kama imeloki. Nini simu inazimazima? Unasema ngoja tufungue. Mama, je, subiri kwanza, ngoja kwanza twende. Anakuzuga. Lakini pale yuko anachat na darasani anasoma. Huyo matokeo yake kwenye mitihani utakuta anapata 0 kwa sababu tayari ameshakapata kenye manyonyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kashakapata kamtu kanamdhulumu huko, kanamdanganya eti kwa sababu anatumia simati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simati yenyewe ya mama yake na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kako kanacheza game. Baba anajua yeye. Baba mbona inanishinda? Kumbe anasubiri message ajibiwe. Nakupenda pia. Haya basi baba, kesho bwana mimi naendelea na nini? Anafuta message, baba asante, nimeshatumia game. Wewe shituka mzazi. Kana chati na mpenzi wake. Utashangaa muda sio mrefu mtoto ana mtoto. Bwana asaidie sana. Sisi mkituletea wajukuu tutalea, haina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Simu TV jamani, marufuku jamani, msiwape watoto wachezee simu. Tafadhalini sana watumishi wa Bwana. Wekeni mipaka kwenye TV. Junior, marufuku kushika simu ya baba. Hata kama imekaa pale bila ruhusa, usishike simu hiyo.
Soma kwanza. Au tuambie hivi watoto, kama mnataka kuchezea simu, acheni shule, chezeni simu. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Kuna mtu anaweza akawa analia huku anacheka, nimepewa na baba mimi. Kuna mtu anafanyaga hivyo eh? Yaani unalia mwenyewe unacheka mwenyewe. Aha, hakuna mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kulia unalia, wakati wa kucheka unacheka. Hakuna mtu atumikiaye mabwana wawili. Ambatane na marafiki sahihi, lakini wafundishe watoto kushinda mashinikizo ya marafiki wabaya. Kuna rafiki anakuambia twende tukachukue viazi sehemu fulani, unamuuliza tukachukue viazi vya nini? Anakuambia viazi tu viko tu pale, kumbe mnaenda kuiba. Wakikamatwa na wewe umo. Lakini pia mfundishe mtoto ajiamini katika usafi na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja itabidi niulizie nyinyi huko nyumbani, watoto wanaweka nguo kwenye maboksi zinanuka mpaka basi, mpaka chumba hakitamaniki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto hataki kuosha vyombo, usafi. Anasema samaki mkunje angali mbichi. Mtoto mfundishe angali akiwa mdogo, akiwa mkubwa hata kuelewa, kwa sababu tayari ana maamuzi yake binafsi. Ndio msemo huo wa samaki mkunje angali mbichi. Akiwa bado mdogo ni rahisi kuelekezeka, lakini akiwa ashakuwa mtu mzima tayari na ufahamu wake ameshakomaa, hawezi kukuelewa. Jamani, haleluya. Wafundishe kujiamini katika usafi, wawe wasafi watoto, muwe wasafi, sawa. Usafi hata kwenye maneno, usafi hata kwenye kuvaa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Sasa unakuta nilisema hapa jamani, mabinti ambao ndo mnaanza kukua kua, mnaanza kukua kua. Mimi sifichagi, nasemaga na nasema mabinti ambao mnaanza kukua kua, mnajua kabisa mimi ndo naanza kukua kua, msituachilie vinyonyo viko nje, vaeni visidilia vya watoto. Kanakuja hapa eti misumari imechoma hivi, ili iweje eh? Ili iweje? Tafuta kasingile, vaa vizuri, huo ndio usafi. Lakini msituvalie minisketi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka kukaa unahangaika nikaaje pale, tunakuita hapa utaje maandiko, natembea hivi. We vipi, unauma kichocho? Ah, mna mchungaji. Kumbe anashindwa kutanua nini miguu kwa sababu gauni limembana. Mtoto wa namna hiyo asiwepo. Jamani, haleluya, asiwepo. Mithali 1 mpaka 10. Andika Mithali 1 mpaka 10, 1 mstari wa 10, lakini Mwanzo 39 mstari wa 9b. Asante. Haya, naomba nimalizie tu haya, alafu tutakutana Jumapili ijayo nitamalizia. Jambo la tatu na la mwisho kabisa, andika: wafundishe watoto kutokuwa waraibu, wahanga wa mitandao ya kijamii. Yaani mtoto asipoingia TikTok kuangalia vituko na kuambia atawaka humo ndani balaa. Marufuku. Marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona mwaonyeshi masomo ya wanayofundisha wachungaji? Mbona mwaonyeshi?
Mbona mwaonyeshi masomo wanayofundisha wachungaji? TikTok, katoka TikTok anazurura, anaingia Facebook. Akitoka Facebook anaingia WhatsApp. Akitoka WhatsApp anaingia Instagram. Akitoka Instagram anaingia Threads. Akitoka Threads anaingia Twitter. Yaani yeye ni kusurura humo. Bwana usaidie sana. Tena bahati mbaya ukiingia Facebook kuna watu mmoja wanatoka India. Wababa wazee kabisa wanakupigia video call. Hey, nakupigia video call. Jamani, si nani hajakutana na hiyo? Maana kila mtu aliyefunguaga Facebook lazima alikutana na hiyo jamani. Hiyo kitu hiyo. Wale sijui ni Waarabu, sijui ni Wahindi, sijui. Ni Waarabu eh? Anapiga video call, yaani baba mtu mzima anajiheshimu, anaweka kamera hapo, alafu anaanza kuvua nguo moja baada ya nyingine. Ni mwanaume na anajua kabisa wewe ni mwanaume. Mitandao ya kijamii, watoto msifanye hivyo jamani, haleluya, msifanye hivyo. Waambie mazuri na mabaya. Mzazi mwambie mtoto mazuri na mabaya yaliyopo kwenye hiyo mitandao kabla hawajakutana na matatizo. Waeleze kwamba simu uzuri wake ni huu na ubaya wake ni huu. Yaani mi mtoto akisema nataka niongee na rafiki yangu yuko sehemu fulani, niko pale kumsikiliza. Kuna mdogo wake na mama mchungaji yule alikuwa anasema na rafiki yangu nataka nizungumze naye, naenda kuongea naye nje, na mimi niko nataka na mimi nisikilize mnaongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Gift, njoo uishi kwangu utaona pamoto. Mimi nafuatilia. Yaani sasa natoka kidogo nataka nikaongee na mtu au naenda dukani. Mimi niko nyuma, huwezi kuniona, niko nyuma na kufuatilia. Ukijifanya tu unashikana na binti tayari nishafika nimewatenganisha. Ehe, binti twende nyumbani. Tutaonana huko nyumbani huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nafuatilia, haina eti mtoto aseme nataka niongee na rafiki yangu tunasoma wote. Hivi mtoto wa kike anakuwa na rafiki wa kiume? Mtoto wa kiume anakuwa na rafiki wa kike? Wanasoma. Wewe maliza masomo ndio na rafiki wa kike bwana, usituchanganye. Mimi mwenyewe wakati naanza nataka nimpende mama mchungaji, nilianza kujisogeza sogeza awe rafiki yangu. Kwa hiyo wewe tuachie sisi. Wewe achana na urafiki huo. Urafiki gani huo? Wa kuongea na simu usiku, wa kuongea lisali moja, mnaongea nini watoto? Ah, nilikuwa naongea na rafiki yangu na unajua nilikuwa namtia moyo, kuna somo fulani alikuwa alielewi. Kwa nini huyo rafiki yako asije nyumbani na mimi nikiwepo mzazi wenu na waangalia na waombea mfanye vizuri? Kwa nini? Jamani, haleluya. Kwa mimi nawaambia wazazi tufuatilie vizuri. Mtoto akisema nataka niongee na mtu fulani, fuatilia, mwambie niko na wewe bega kwa bega. Ndugu yangu njoo kwanza wewe. Njoo James. Niwaambie kitu. Huyu akisema nataka niongee na mtu, mchungaji lazima simu niongee na mtu hapo. Huyu si ndio mwanangu ninaishi naye pale ndani. Naambia mwanangu haina shida. Hey, twende kwenye network. Unaenda unataka ukaongelee wapi? Mimi hata kigusa namfuata. Na kikubwa nataka nithibitisha naongea na nani. Yaani tunaenda James, kwa nataka kuongea na nani? Nataka niongee na rafiki yangu. Na mimi na huyo rafiki yako nataka nimsalimie. Sio kila siku unaongea naye wewe tu, na mimi nataka niongee naye. Huyu rafiki mzuri wa mwanangu ni nani huyu anayempenda mwanangu kuliko mimi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wewe endelea kuwapa watoto simu waongee na marafiki zao. Utakuja kukuta kumbe mtoto anasoma kumbe ni shoga. Kisa walianza kwenye urafiki, kwenye simu. Tena simu ya mzazi. Hata ukienda polisi huna cha kujitetea. Unasema unajua nilikuwa sijui. Ulikuwa hujui wakati simu umempa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwatoe huko watoto. Lakini tabia tunasema ufundishe mambo mazuri na mabaya, kwa sababu hawa watoto tabia wanazitoa kwenye simu, kwenye TV.
Na vitu vingine ambavyo vinaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Wanatoa tabia huko. Haya, kuna wakati mwingine wanafuatilia tamthilia. Tamthilia karibu zote wanazoonyeshaga Azam TV zote zinahusu mapenzi. Nani anasema mchungaji unadanganya? Anasema mchungaji unaongopa wewe. We muongo sana, nyosha mkono nikuambie sasa, nikufafanulie kwamba tamthilia ile inamhusu fulani, mwisho wa siku kitakuja kuwa kisasi. Je, tunakufundisha wewe kwamba uje uolewe au uoe baadaye umchiti nani mke wako au mume wako? Nini unajifunza kule? Yanakuhusu? Doli kuna kipindi alikuwa anawajua waigizaji wote, ukimwambia taja kitabu chochote hajui. Niambia yule nani? Yule Osman Bey. Yule nani? Yule Barahatum. Barahatum sijui hivyo. Yule anaitwa nani? Yule Olafila yule. Ha. Yule mme wake ni fulani, yule mke wake ni fulani. Kwa hiyo hapo kuna mahali fulani nikaambia wewe nyamaza. Kuanzia leo utakuwa unakula ugali, TV iko kule, wewe umegeukia huko. Baba Junior, hujakutaga Doli anakula hivyo? Mimi naongea kitu ambacho nafanya kweli. Kwa Doli pala anakula chakula saa 4, ikidondokea saa 4 anataka kuangalia zile tamthilia zile za Kituruki. Naambia haya, chakula nyuma, geuka. Anageuka na chakula anakaa, anaangalia huko. Kwa yeye TV yake ni ukuta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyo hapo huyo, kwani unafikiri namteta? Mimi simteti huyo. Alafu hata huyu nafikiri anaonaga mchana, anabahatisha mchana. Ili ale vizuri Doli asiangalie TV. Na mtoto akiwa amekodolea TV, yani ni kama anakula ile TV. Hali chakula. Mwambie geukia kule, TV iko kule. Hataki, tandika viboko. Biblia inasema mtoto simnyime mapigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi mnafikiri huwa nakosea? Mimi sikoseagi. Namfundisha mtoto. Ndivyo tulivyolelewa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, mgeni kafika nyumbani, sisi zamani mama anajua mama akikuangalia tu. Jamani, au nyinyi kwenu ilikuwa sio hivyo? Sivyo hivyo? Yaani mgeni akiingia tu yoyote, hata kama anajuana na mama, yaani wewe na ukikaa umetulia pale unasema ngoja nikaze. Yaani karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa na kutoa kiaina. Junior, njoo chumbani. Unafika kule chumbani nakwambia kaa. Mama nakaa hapa, wewe unakaa hapa. Sasa wewe naona umeshindikana wewe. Ah, mgeni, unajua yaani kwa namtuma mwanangu, afu fanya haraka na unasema haya mama, ushapigwa, unaenda huko nje unaenda kulia. Wangapi wameyapitia hayo? Mimi nimeyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo kwa mtoto mwelevu sana, mama hata kama alikuwa mahali anakula kabagia, yani lazima atakata kadogo anakuletea. Mtoto mwelevu ambaye mgeni akifika tu natoka nje. Lakini saizi mtoto mgeni amekuja, umemnunulia soda mgeni, litoto linaisogelea ile soda, na mimi nataka. Sio heshima, anakuaibisha, sio kitoto. Kwa kama ulikuwa na bajeti ya soda moja, utasikia mgeni anasema hamna nani, ngoja tumiminie hii. Sasa kuona aibu mimine soda mgeni. Zamani sisi wazazi, mama alikuwa anafanya hivi, kuna chupa ya Sprite kama mbili, alafu na ile Pepsi. Kwa anampa kipindi kile Coca sana ndio ilikuwa imevuma, alikuwa anakunywa Coca. Anampa Coca original, alafu kwenye zile Sprite kaweka maji. Kwa mtoto akiona lialia, haya shika hii hapa hii. Kwa mgeni anajua huyu anakunywa soda. Anakuambia hivi, ole wako, ole wako. Kilia mimi nakuumiza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale mgeni anakunywa anauliza, wewe mbona hunywi? Yeah, nakunywa. Unakunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mtoto anaisogelea soda mpaka anamwangalia mtu usoni, anatia huruma. Yaani anaonyesha sura, ningekunywa lakini mama amenikataza. Namwambia namkataza jicho doli. Nani mgeni karibu, endelea kunywa. Baba naenda kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtoto inabidi awe na discipline, awe na nidhamu. Haya, amekuja mgeni, huna kahela, ukasema ngoja nikachukue tupaja tuwili twa nani, twa mgeni, alafu sisi tule nini? Tule maharage. Litoto lilivyo halina adabu, umeweka tu chakula cha mgeni, linasogea linakaa pale. Yule mgeni anachukua nyama anaanza kula, linafanya hivi na lenyewe linaigiliza. Ndio watoto wa saizi. Lakini tunaweza kuwarekebisha wakakaa kwenye mfumo. Maisha yetu tuliyoyaishi yalikuwa ni maisha ya kijeshi, sio maisha haya ya mlenda mlenda haya. Kwanza si nyumbani chai tulikuwa tuijui. Sisi saa 11 alfajiri ni bonge la ugali na maharage, na kama jana kuna kipolo kililala, mnachoma kwenye moto, yaani ule moto mnafukia ugali, mnaweka kile kijivu juu. Ule ugali ukitoka pale, yani ni ugali wa kwenda afu wa moto juu una ukoko uliochomwa na moto. Mnakula mnaenda shambani, yaani ni kulima kwenda mbele. Saizi litoto umwambie ale nani kiporo, linaangalia hapo, ni bibi kanionaje? Wabibi kama hao wafage tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wabibi kama hao hawana, yani bibi, hivi unajielewa kweli bibi? Inabidi nikamuulize mama, ulimzaa kweli mama wewe? Wewe acha ujinga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wapo. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike watoto, tuwaheshimu hao wazazi, lakini tuwaheshimu walezi wanaoishi na sisi. Jamani, haleluya. Sasa mtoto analia bila kituo, yaani akianza kulia na kushinikiza, yaani sijui ufanyaje, sijui unaambia basi nyamaza, nikakunulia biskuti. Anaona biskuti kama ndogo. Hata hiyo 200 ya biskuti umebangaiza tu, anataka na soda. Yaani ukilipiga kofi utasikia ananiua, ananiua, jamani njoo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hilo fungia ndani lilie, baadaye litanyamaza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ananiua wewe, si ndio ungekufa mapema sana wewe, tungekuwa na mpango wa kukuua. Bwana Yesu asifiwe. Doli nachukuaga soda, nasema hivi, namwambiaga mwanangu, naambia mwanangu, hii chips yai ni chakula cha mahaba cha mimi na mke wangu. Kwa mwanangu, utatusamee kwa leo, tutakula huku naangalia. Asema haina shida baba. Tayari tumeshamfundisha, hana shida. Tumeleta pale, mimi namwambiaga hiki chakula leo ni cha mahaba, lakini chakula hiki ni cha wote.
Yaani hata mamake amkatie kidogo aseme chukua, namwambia mke wangu, mi upendo wangu hauko kwa doli, kwa saizi mi nimeelekeza kwako mke wangu, kwa lazima tuenjoy mimi na wewe. Na kadoli kanasema haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutana na mtoto mwingine, nakwambia atakuja kupalamia, unaweka ile mdomo, haiba kijiji. Haya jamani, Mungu awabariki, naomba niishie hapo kwa leo. Haya, Mungu awabariki sana jamani, tumesikilizana vizuri.